Katika yote ya dharau akatutia kidole cha jito, ati akatuambia gavana wake hapa ni Sonko, yule mtu ambaye anavaa nyororo na mabangili kutoka kito mpaka miguu. Hawakufanya hii kwa sifa, hawakufanya haya kwa imani, wamefanya haya kwa kutufikiria sisi ni mazuzu. Na huyu Kalonzo Musyoka, ile shere, ile dharau umeonesha watu wa Mombasa, mwanzo tutakibwaga kile kikaragosi chako Cartoon Network, alafu baada tukishamalizana naye, na wewe hutowahi kushikilia nyadhifa za kitaifa katika Kenya hii, hata kama ni dharau shabi, hata kama ni dharau wazee wetu. Basi huyu Kalonzo atuona sisi ni watu wa kubabaishwa na Sonko. Sisi hatutowapa shilingi 50, sisi hatutowapa shilingi 50, sisi tutawapa garantii yenu ya miaka 50. Atakuja yule na mabangili yake na mapete yake na mikufu yake, atakuja katika mita yenu awape shilingi 50 50. Atakuja na mawota buza ya maji, atayaondoa pale atakapomaliza uchaguzi. Aliwafanyia Wakikuyu dharau hizi hizi ndani ya Nairobi, Wakikuyu wakamng'oa. Sonko alikuwa hapiti na kura zake, anapitishwa na kura za Mount Kenya ndani ya Nairobi. Wacheni hii kufikiria yale mabangili na mapete ndio alikuwa akimpitisha. Alikuwa akipitishwa na kura ya TNA, alikuwa akipitishwa na kura ya Jubilee. Alipowafanyia madharau, akaua biashara zao, akawa na rekodi kila mtu, akawa anafanya dhambi kwa kila mtu. Wale watu wakashirikiana wakamng'oa kwa impeachment. Na sisi hatutomng'oa kwa impeachment. Sisi tutahakikisha tumembwaga tarehe 9 mwezi wa 8, na mtu yoyote mwenye imani ya Mombasa ahakikishe kwa dharau ya Kalonzo Musyoka tusiweze kumpigia tena Kalonzo Musyoka kura, siyo ya urais ama mahali popote atakaposimama. Na mtu yoyote ambaye yuko ndani ya Azimio, Kalonzo Musyoka akiwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, muhakikishe ni watu wote wa Mombasa wameibwaga tikiti hiyo kwa dharau ya yule watermelon, mtu ambaye ako na sifa za wadudu na vinyangarika wengine. Huwezi kuja kutudharau katika mji wa Mombasa, huwezi kuja kutuletea katika kejeli. Ndio mimi nimekuja kuambia, kama mwataka turudishe heshima yetu, tutoke sasa, tujitolee, tuache hii siasa ya pesa mbili, tuhakikishe tumeweza kusimama na watu wetu. Wazungu wasema it is not a laughing matter anymore. Mtu utupangie yule kikaragosi alafu mwingine atuletee cartoon. Hiyo ni kuonesha kwamba watu wako na dharau kubwa na Mombasa. Sisi tuliipanga UDA kuanzia haikuwa chama ndani ya Mombasa mpaka kimekuwa chama. UDA ni chama chetu, sisi tuko na mchango wetu. Nawaombea na nawaomba tushikane pamoja, tuipigie UDA kura, tuwang'oe hili chungwa bovu ambalo halina mtazamo. Lakini muhimu, musisahau dharau za Kalonzo Musyoka, mumregeshe nyumbani yule mzee. Halikuwa hana uwezo wa kuwa katika uongozi wowote wa kitaifa, na sasa tuhakikishe kwa dharau alioleta kwa watu wa Mombasa, hatoweza tena kusimama katika jukwaa lolote la kitaifa.